Kwa majina naitwa Abduli Juma Jimson, ni mwenyekiti wa taasisi ya New Face Creative. Tunajishughulisha na kazi za kijamii, hususan kutoa misaada kwa watoto walemavu, watoto yatima na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Na tunapatikana sehemu mbili kwa mikoa ya Tanzania nzima, Dodoma na Dar es Salaam. Makao yetu makuu ni Dodoma, ila Dar es Salaam ni ofisi ndogo, lakini ndio utendaji wa kazi ulipo kwa sasa. Lengo la leo ilikuwa ni kutambulisha miradi ambayo tunatarajia kwenda kuifanya hivi karibuni, ambao mradi wetu mkubwa unaitwa Mwanamke Jasiri. Mwanamke Jasiri tunatarajia au tunategemea kufanya vitu ambavyo vinaenda kumwezesha mwanamke wa kijijini awe jasiri zaidi na awe na nguvu, asionekane tu lele mama. Waige mfano hai kutoka kwa rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri anayoifanya kwa nchi yetu ya Tanzania. Tunaona mengi aliyoyafanya ambayo yana matunda, ambayo mengine pia yanaendelea kuja mengi zaidi ambayo ni mazuri, yanapendeza kwa sisi wananchi. Tumeshawahi kufanya miradi mbalimbali ambayo ni miradi ilikuwa ni ya utoaji wa madaftari. Hayo madaftari ambayo tunaweza kuona ibana hizi. Hii ni picha ya rais na hawa ni wanyama, na miradi yenyewe ni hii midogo midogo, ambapo tulianzia kwa hapa Dodoma. Tulianza miuji kwenye kituo cha watoto yatima, tuliweza kutoa daftari na vyakula kadhaa, lakini pia tukaendelea Mkuranga, tukaenda Bagamoyo, tukaenda Twangoma, tukaenda Morogoro, na kwa sasa hivi tunataka kurudisha nguvu yetu kubwa Dodoma, Chamwino. Tunatarajia kuja kugawa pedi ambazo zitamfanya mtoto wa kike awe jasiri kwenye masomo, na sio shule tu, bali tunategemea na kwenda kugawa magerezani, lakini pia na kwa wazee, kwa wazee ambao ni niseme makundi maalum ya watu wazima wasiojiweza. Na lengo jingine kubwa ni kuwatambulisha viongozi wetu ambao watakuwa wasimamizi wakuu wa taasisi, ambao nitawapa nafasi, nitakuja kuwaona hapa mbele, mkurugenzi pamoja na katibu tawala. Kijijini kuna changamoto zaidi kuliko hata mjini. Tumekuwa ni watembeaji sana wazuri wa kupita vijiji kwa vijiji. Kwa hiyo tunaona changamoto ya wanawake wa kijijini wanaoipata. Wanawake wa kijijini ni watu ambao yani hawapewi kipaumbele, lakini pia wanaishi kwa kusurutishwa, yani kama wakoloni, yani wanaishi kama wako chini ya wakoloni. Sio kama mjini. Mjini kidogo wanawake wa mjini wana elimu, alafu wanajitambua na kuna vitu vingi mjini kuliko hata vijijini. Tutaanzia kwa magereza, tutaanzia magereza ya upande wa kike, wa kina mama, kwa sababu upande wa kina mama ndo changamoto. Wanaume hawana changamoto kubwa sana, ingawa tutagusa kote, lakini kwa kundi kubwa ambalo tunatarajia kulifikia ni kundi la kina mama, kwa sababu kuna uhitaji, kuna vitu ambavyo wanavihitaji bado havijawafikia na ni vigumu kuvipata wakiwa kule. Kwa hiyo tukaona pia ni umuhimu kwetu sisi kuwaona kama watu muhimu pia, yani kuwakumbuka na kuwajali. Awamu ya kwanza tulifanya mradi wetu ilikuwa ni kipindi cha hayati rais wetu Magufuli. Tuliweza kutengeneza daftari zake, lakini pia tuliweza kuzunguka baadhi ya sehemu. Daftari zilipokelewa vizuri, lakini changamoto ambayo tulikuwa tunaipata ni kwenye upande wa wadau, kwa sababu nguvu kubwa tulikuwa tunajitoa sisi wenyewe, tulikuwa tunajikamua sisi wenyewe. Hatukuanza kuomba kwa watu wengine. Lakini pia tuishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma na mbunge wa Dodoma mjini na mkuu wa wilaya wa Dodoma mjini. Wao waliweza kutushika mkono. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumtaja Shaka Hamdu Shaka, ambaye pia naye alipambana kwa nguvu zake zote kuhakikisha taasisi inasimama na miradi inaonekana. Kwa hiyo hao ni watu ambao walitupa power, lakini pia walitupa ushauri na wakatupa njia. Hapana, sio kwa sababu rais ni mwanamke ndo tumeamua kuja na slogan ya mwanamke jasiri. Kivyovyote vile tunajua mafanikio yote duniani ili yawe yaonekane na uweze kuyaona ni mazuri, yanasababishwa na mtu. Hata ukiwa ni mwanaume basi ujue kuna mtu pembeni ambaye anafanyaje, anakushauri. Wanawake wengi ni majasiri, sema sisi wanaume tunataka kujimwambafai au kuwabeza au kuwameza kwa wasionekane kwamba ni watu. Kwa hiyo kupitia hili swala la mama kuwa rais limeweza kuinua vitu vingi, na sisi wenyewe tukaona sasa ni wakati wa kuleta kitu kinachoitwa mwanamke jasiri. Kwa sasa tunaenda na takwimu, kwa sababu kama nilivyowaambia awali kwamba ni sisi wenyewe tunajichanga kama vijana tulioamua kuthubutu, lakini pia wenye imani na hofu ya Mungu.
Kwa hiyo tutaenda na takwimu ya vijana wasiopungua 4,000 kwa mkoa wa Dodoma, ambapo tutagusa wilaya ya Chamwino, Kongwa, baada ya hapo tutaingia na Morogoro. Kwa hiyo kwa kuanza kwa Dodoma tutaanza na takwimu ya watu 4,000 tu ambao tutaweza kukimu yale mahitaji yao. Kwa hiyo baada ya hapo pia, kwa sababu mpo na tupo karibu na nyie, nadhani tutapanga sasa wakati mwingine kwamba ni wapi tena tunafuata kwenda. So tunategemea kufanya hivi vitu sio kwa kujitangaza au kujionyesha, lengo ni kuwahamasisha na wengine waliokuwa nacho waweze kuleta ili tuungane pamoja. Kama kuna mdau yoyote ambaye anaweza akaungana na sisi, basi anakaribishwa, anaweza akatuona kwenye mitandao. Tunapatikana mitandao ya, tuko Instagram, tuko Facebook, tuko Twitter, tuko LinkedIn. Kwa hiyo hata website anaweza kaenda kwenye website yetu akaangalia, akatumia ujumbe tukaupata. Kwa namba za simu pia zipo, namba ya taasisi tutaiweka itaonekana.
Naitwa Barika Mwisaka, ni katibu utawala ya taasisi ya New Face Creative. Mimi ni mwanamke jasiri nikiwa namuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani mama yetu anapambana katika kufanikisha nchi yetu ya Tanzania. Kwa nikiwa kama mimi jasiri namuunga mkono mama yetu katika kufanikisha au kuliendesha gurudumu la Tanzania ili kufikia maendeleo ya juu. Kupitia mradi wetu wa Mwanamke Jasiri, tunaahidi na tunapambana katika kufanikisha wanawake kujikwamua katika matatizo mbalimbali wanaenda kuyapitia katika jamii.
Kwa majina naitwa Alex Deus Kapandila, kama nilivyotambulishwa na mwenyekiti wangu wa taasisi, mimi ni mkurugenzi mtendaji kitaifa kwenye taasisi hii. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tupo mahali hapa, tumekuja kutambulishwa ili Tanzania ione kabisa kwamba hichi kitu kinafanyika kwa wazi. Mimi kitu kikubwa ambacho ningependa kukizungumzia katika taasisi ya New Face Creative ni kwamba tunakaribisha makampuni mbalimbali waweze kuja kuinvest au kutusaidia ili tuweze kufikia jamii iliyo kubwa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa sababu kuna msemo mmoja unasema kwamba inahitaji uwe na pesa ili uweze kutengeneza pesa. Kwa maana hiyo sasa sisi huo msemo tutaubadilisha kwamba inahitaji msaada, unahitajika msaada kutoka kwa watu wakubwa ili tuweze kuwafikia watu ambao wadogo. Kiukweli ukiangalia Tanzania yetu ni kubwa, ni nchi kubwa. Sasa serikali peke yake haiwezi ikafikia watu wote waweze kwenda katika msingi ulionyooka. Lakini kutokana na mashirika mbalimbali, mfano mmoja wapo ni New Face Creative, unatokea unasaidia katika watu 7 ambao katika 100 wameshindwa kusaidiwa na serikali. Kwa maana hiyo, ili tuweze kuwafikia watu 7 na waweze kupata msaada ulio mzuri zaidi, ni lazima serikali tushike mkono, makampuni mbalimbali yatushike mkono ili tuweze kuwasaidia watoto, kuwasaidia wanawake, kuwasaidia vijana ambao watakuwa wanahitaji na msaada. Lakini sisi New Face tukitokea tukawasaidia watoto 10 wakapata taulo za kike, wakaenda shule wakasoma, wakapata madaftari watoto ambao wazazi wao hawana uwezo, nadhani litakuwa jambo kubwa sana kuwasaidia hao watoto na wataweza kutimiza ndoto ambazo walikuwa nazo. Mimi yangu ni hayo, na naomba support yenu makampuni mbalimbali, serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan akipata nafasi, akitazama, aweze kutusaidia ili tuweze kufika sehemu moja ambayo tunaihitaji, kwa sababu kwa sasa tunaweza kusema tumetimiza 20% ya kile ambacho tumepanga. Kwa zile asilimia zingine zilizobaki, 80%, tunahitaji misaada kutoka sehemu mbalimbali.